Ndugu waandishi wa habari, eneo la upatikanaji wa dawa ndio eneo ambalo limeguswa kwa asilimia kubwa zaidi, eneo la upatikanaji wa dawa. Na tumefanya calculation, hatukurupuki. Upungufu zaidi ya asilimia 78 inatokana na wizi wa madawa kwenye vituo vyetu, na sio kwenye vituo, kwa sababu watu wengine ukisema wizi wa madawa wanafikiri ni wale manesi, madaktari walioko kule chini, lakini wizi wa dawa unaanzia kuanzia juu na jinsi inavyoshuka, lakini inavyoshuka. Kwa hiyo utakuta kuna mifumo imetengenezwa, lakini mifumo hiyo inasababisha wizi mkubwa wa dawa sana. Kwa sababu ujiulize, kama tunapeleka dawa kwenye wilaya, tunapeleka dawa kwenye mkoa, na tuna timu zote za mkoa huo ambazo zinahusika na usimamizi wa dawa. Usimamizi wa dawa mpaka ashuke waziri chini aje agundue hospitali ya mkoa kuna upotevu wa bilioni 1, kuna upotevu wa bilioni 2. Mifumo yote ambayo unasimamia huo mkoa kwenye usalama na mambo mengine, mifumo hiyo ilikuwa wapi? Unashuka kwenye wilaya, tuna baraza la madiwani, lakini tuna wakurugenzi, tuna wakuu wa wilaya, lakini unakuta kuna upotevu wa dawa. Kwa nini upotevu huo haukuonekana? Lakini unaenda kwenye mkoa unakuta kuna upotevu wa dawa, lakini unakuta kwenye huo upotevu wa dawa ukienda ukisoma ripoti za mkaguzi wa ndani, ukisoma ripoti za mkaguzi wa nje, hajaona huo upotevu. Maana inachokufundisha ni nini? Lakini ukienda unakuta kuna tatizo, lakini utakuta mashinari zote ambazo zinatakiwa zikuambie nazo hazikuambii ukweli. Ni nani amesababisha huo upotevu? Unapokuta sasa ni nini kimetokea, ndipo unakoje kujifunza inawezekana kwenye swala zima la upatikanaji wa dawa na upotevu wa vifaa tiba ni mtandao mkubwa. Lakini unakuta MSD kuna dawa. Unaenda kwenye hospitali kuna kitu kinachopatikana kwa milioni 7 MSD, lakini kimekwenda kununuliwa kwa mshitiri binafsi milioni 19 au milioni 20. Kwa nini? Je, vyombo vinavyohusika pale haviwezi vikawa vinaangalia kwamba price iliyowekwa na serikali kwamba usinunue zaidi ya bei ya MSD, huyu mshitiri anavyopandisha, je, ni upandishaji halali? Je, vyombo vilivyo? Kwa hiyo tunachokuja, ndio maana utamsikia waziri wetu amezungumzia kwa nguvu sana, lakini unamsikia waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameanza kugusa baadhi ya wakurugenzi, baadhi ya watu, kuonyesha kwamba haya masuala ya wizi wa dawa, ujenzi na kila kitu sio swala la mtu mmoja, sio swala la kuzungumzia nesi, sio swala la kuzungumzia Wizara ya Afya peke yake, ni swala la kuzungumzia mfumo mzima. Ukienda kwenye halmashauri kukuta kuna wizi wa dawa, haiwezekani, ni ule ni mnyororo. Utaona kwa kabla ya dawa haijanunuliwa kuna mikono ya watu wengi wanaopitisha uamuzi huo. Kuna watu wa procurement, je, watu wa procurement wako kwa nani? Kuna watu wa uhasibu, je, watu wa uhasibu wako kwa nani? Kuna madaktari, je, wa madaktari wako kwa nani? Kuna watu wengine wote waliohusika kwenye. Ukienda nao mkoani kuna watu wa procurement, kuna watu wa nini, kila mmoja anawajibika kwa mtu fulani na kwa sehemu fulani. Kwa nini wale walioko pale hawaoni hayo matatizo? Hayo ndio tulio yagundua sisi, ambayo sasa tunakwenda kuhakikisha kwa fedha hizi ambazo rais wetu amezitoa kwa ajili ya vifaa tiba na dawa zinaenda kutumika vizuri sana, lakini kuhakikisha kuna uwajibikaji, kuhakikisha kuna uwajibikaji wa kutosha. Lakini zaidi wamezungumzia kwamba pamoja hata kama dawa ziko kwa asilimia 90, 100 hospitalini, lakini bado kuna dawa zinakosekana. Yaani MSD kapeleka dawa zote zilizoombwa, lakini unaenda unakuta pale hospitalini pamoja MSD imepeleka kila kitu kilichoombwa, lakini kuna dawa mbalimbali ziko kwenye soko na zimesajiliwa kwenye nchi yetu, lakini bado MSD haiwezi kuingiza pale. Tumewambia MSD kazi yao ni kununua dawa, na dawa zingine zinanunuliwa, zinalipiwa na bima na vitu vingine. Kuna sababu gani ya MSD kutokuwa na dawa? Lakini ukisoma ule mwongozo wetu wa dawa, inakuwa kama vile kuna mwizi mmoja wa madawa amesaidia kutengeneza mwongozo. Sisi ndio maana sisi wizara tumesema tunaenda kuja na mwongozo mpya ambao unazungumzia dawa zote ambazo zinatumika na binadamu ziwepo.
Kama swala ni zipi zitolewe kwa na taratibu gani zipi, lakini dawa zote ziwepo hospitalini ili mtu anapokuja kwenye kituo cha afya kusiwepo na dawa inayokosekana. Lakini kuna magonjwa ambayo ni magonjwa ambayo yanapata watu wachache, lakini kwenye nchi yetu wakati mwingine tunatoa maelekezo na waziri wetu ameshatoa maelekezo, nakuta ugonjwa fulani umetokea, lakini dawa hiyo ipo, lakini Tanzania haipo na wanasema haijawa registered. Ukifuata kuna milolongo mingi ya kupata dawa. Ni aibu kupata nchi ya jirani dawa fulani, sisi Tanzania tukakosa. Ni aibu. Na sisi tunawaambia watu wa MSD, tunawaambia watu wa TMDA na mamlaka zinazohusika, kama watu kuna dawa zingine wafanyabiashara hawawezi kununua kwa sababu zina wagonjwa wachache, MSD tulie, ihakikishe hizo dawa, ndio kazi ya serikali, ihakikishe hizo dawa ambazo wafanyabiashara hawawezi kununua kwa sababu hazizunguki na zinatumika na watu, wakakalkulate kwa mwaka tuna uwezo wa kupata wagonjwa wangapi kwenye eneo hilo, wahakikishe hizo dawa tunazo za kutosha kwenye stock, ili Mtanzania yote anapopata ugonjwa wote dawa zote zipatikane. Maana yake tunasema tunakwenda kwenye health tourism. Kama tunakwenda kwenye health tourism, maana yake tutatibu watu kutoka nje za nchi. Mtu hawezi kusafiri kutoka Kenya kuja kutibiwa Tanzania kwa sababu ni bei rahisi, lakini kuna tiba nzuri ambayo tumeboresha, afu baadaye ameshapata tiba yake, anatakiwa dawa fulani ili aendelee na operation aliyopata dawa baada ya operation alizozipata, afu dawa tena inaenda kutafutwa alikotoka. Hatutaweza kukubali hilo. Kwa hiyo hayo ndio tunazungumza, lakini tuko serious sana tunaposema swala la ufisadi. Na ieleweke, mimi nikija tukasema inchaji wa hospitali hafanyi vizuri, tukasema RMO hafanyi vizuri, na nikaja kwenye wilaya nikasema DMO hafanyi vizuri, wakati mwingine simaanishi DMO, ina maana ni machinery na mamlaka inayomsimamia huyo DMO na yeye haihusiki. Wakati mwingine haziko chini ya mamlaka yetu, lakini ukija nyumbani kwako alafu tukamkuta mfanyakazi wako pale nyumbani tukasema hajui chochote, jiulize wewe ambaye uko naye saa zote kwamba kwa nini wewe hujaona hilo tatizo. Kusema hafanyi vizuri inawezekana inamaanisha ni wewe. Kwa hiyo tunapokwenda tunasema DMO umekosea, wakati mwingine tunamaanisha vile vile mkurugenzi, kwa nini hukuona? Wakati mwingine tunamaanisha mkuu wa wilaya ulikuwa wapi? Tunapokwenda tukasema RMO, tunaposema RMO, tunaposema in charge ya hospitali ya mkoa, wewe kwani umedawa zimeibiwa ulikuwa wapi? Wewe majengo hayajatengenezwa ulikuwa wapi? Inawezekana tusiseme mkuu wa mkoa, inawezekana tusiseme RAS, lakini tunamaanisha hao watu kila mtu ajipange. Je, RMO yuko kwenye mamlaka ya nani katika mkoa? Je, inchaji wa hospitali yuko kwenye mamlaka ya nani katika mkoa huo? Kwa hiyo kila mtu akacheze namba yake. Lakini tunamaliza kwa kusema kwamba wabunge na sisi ni wajumbe wa kamati wa mabaraza ya madiwani, wajumbe wa RCC, lakini sisi ndio wawakilishi wa wananchi. Kuna wabunge wamekuja hapa wameibua mambo makubwa na tulivyoenda kufuatilia tukayaona. Tunaenda kuwahamasisha wabunge, tutaenda kutembea kila mahali, tunahakikisha tuko na wabunge bega kwa bega wajue matatizo, kwa sababu na wao kwenye mawilaya yao wanatakiwa wawe waangalizi wetu. Wakiona matatizo kisheria na kitaratibu, kuna maeneo hawezi wao kuingilia, lakini wapaze sauti kwa niaba ya wananchi bila kumwogopa mtu. Tunajua tunaposafiri kwenda maeneo mengine, tunaposema tunaomba kwenye ziara zetu wabunge wapewe taarifa, wakati mwingine kwa sababu inajulikana wao ndio watu ambao wanasemaga kweli, wanakwepwa wabunge. Unaenda taarifa umetoa ili wabunge wawepo, lakini unaenda unakuta hakuna hata mbunge mmoja na taarifa imetolewa. Unakuja tu kugundua kuna ushirikiano mkubwa wa watendaji kuhakikisha wale wapaza sauti wa wananchi hawapati fursa, mawaziri na viongozi wengine wakija kuwepo kwenye maeneo ili kupaza sauti. Sisi tumeshaligundua hilo. Tunawaomba wabunge washirikiane na sisi kwamba tutakuwa tunatumia mfumo maalum pamoja na kutoa taarifa kwa mfumo unaotakiwa kiserikali, lakini sisi wenyewe tutachukua hatua kuhakikisha wabunge wapo, na tunaomba wabunge tukienda tuwepo pamoja ili watusaidie kupiga hiyo kazi. Tukipiga kwa pamoja, ufisadi sio kazi ya mtu mmoja. Sisi tumeguza maufisadi, pananyanyuka mambo mengi. Tutaenda hospitali zetu kama Muhimbili, tutaenda kama Moi na kwingine, tutahakikisha vitu vimekaa intact. Tutahakikisha shilingi hata moja ambayo rais wetu Samia Suluhu Hassan anaitoa haiendi kwenda bila kumsaidia Mtanzania.